Wa jambo lake. Takataka mmeweka wapi? Chakula
هذا ليس عربي، ليس عربي.
Unaanguka, unazunguka mote humo, unaangalia kama una kitabu maalum unawatajia, mimi nataka hiki, la una bahati utakipenda, basi unaweza kuzunguka mote humo taratibu, ingia, yani uko huru, hakuulizi mtu tusaidie nini, kama vile kero. Sasa hivi hairuhusu ndogo ndogo sana.
Shekhe, ni maktaba ya nini hii?
Hili ni duka la vitabu, maktaba, na kuna maktabu. Hii ni maktabu kwa maana library au eneo la vitabu, na kuna maktaba kwa maana ofisi. Hii tu inaitwa Maktaba Asadia. Duka hili la vitabu ni nzuri, meza yake ni chapa zao nzuri. Kwa ukifika hata Safina ilivyochapwa hapa utaipenda sana. Kuta ile minhaji yetu tunaonyoa nyoa karatasi moja moja, kuta imepigwa vizuri, rangi ya njano ya kati na kati, sio ile mizari sana wala si nyeupe pepe, utapenda. Ni duka la vitabu. Kwa hiyo tunajimwaga kuangalia mtu ambaye ana kitabu anachokijua, nipe
إيه هو هرج بعد الفيديو حقي اليوم ارسل السلام عليكم.
maneno jadidu au sijui almutaalaatu alarabia, almutaalaatu saudia, si wapi hapa.
Hebu tuambie hadithi nani, kitabu gani ukafika?
Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Bita Hashim, jaji ambaye sasa hivi tuko hapa stationery
Wa alaikum salaam. Vitabu.
ya vitabu. Tunajaribu kupata vitabu vya kuweza kuchukua kurudi navyo nyumbani, kupanua elimu. Na
Je, hija yako ya ngapi hii?
hii ni hija yangu ya kwanza, alhamdulillah, nimeiona viko vizuri.
Umeionaje? Na kwa Dar es Salaam labda unatokea sehemu gani?
Mimi Dar es Salaam natokea Kinyerezi, naishi Kinyerezi na nimekuja hija na taasisi ya Raudha ambayo imetuhudumia vizuri, alhamdulillah, tunashukuru. Sasa hivi tuna siku ya tatu leo, tunajiandaa kwa ajili ya Arafa na inshallah nafikiri tutafanikisha.
Tambulishe.
Kwa jina naitwa Said Abdul Wahab Muhammad, natokea Kinondoni. Kuja hii ndio hija yangu ya kwanza. Nashukuru tumeshafanya ibada ya umra na sasa tupo kwenye ibada nyingine za kawaida tukisubiri ibada ya hija. Na hapa tumekuja kwenye duka la vitabu. Hii sehemu inaitwa Azizia. Moja kuangalia vitabu. Kwa wenye uwezo basi watachukua, kwa ambao hawajajaliwa kuwa na uwezo wa kuchukua kitabu basi wengine wamepata tasadaka miswala hii kama mnavyoiona, ni ndugu zetu wakarimu katika Uislamu.
Kwa jina naitwa Abbas Abdallah Ame, natokea Zanzibar, kijiji cha Ubuji. Nashukuru alhamdulillah, tumeshafanya umra na sasa hivi tuko katika matayarisho ya hija, lakini leo tumetembelea katika duka la vitabu hili ili kujiongezea ilmu. Panapo hai na uzima na salama, Mwenyezi Mungu akatujalia, tutaposoma na maisha tulivyoyaona ya huku, moja kwa moja naona yatatuzidi kutuongoza.
Gharib.
Hii kilo moja.
Kweli kweli.
Nikasikilize bei pale.
Faida mahujaji hili duka, maana kila mwaka unawaleta mahujaji. Kwa nini ni duka hili tu?
Huko nitakuna. Hili liko eneo hili wanaita Azizia. Kwa kweli ni duka wanauza vitabu vizuri, pamoja kwamba ni ghali, lakini vitabu vyake chapa zake ni bora kabisa. Kwa hiyo sisi huwa tunapenda kuja kununua vitabu hapa, na hapa sisi huwa tunanunua vitabu mpaka vya dola 100 mpaka dola 300 400 kwa mtu mmoja.
Kwa mtu mmoja
Kila anayekuja hapa mashehe, kama kwa mfano jana Sheikh Taha na mimi na Juma Kijepe tulinunua vitabu vya pesa nyingi. Na ubora wa vitabu, chapa za hapa ni bora sana,
kwa Tanzania na maana havipatikani au
zinapatikana lakini haifikii kwa ule ubora ambao hapa wanazitengeneza. Vile vingine hakuna Tanzania.
ambavyo viko hapa
Kwa mfano kitabu Minhatul Allam ni kitabu kipya hiki cha Sharh ya Bulughul Maram, ni kitabu bora, ni kitabu kizuri. Kule nyumbani tumetafuta hakuna, lakini hapa jana, mwaka jana nimenunua hapa kwa reale 550,
karibuni dola 150, kama 400,000 au 350,000 ya Tanzania.
karibu dola 150. Na hiyo kufika kule nyumbani unaweza ukaamua usinunue ukapiga mchele tu.
Kwa sababu gani?
Ile fedha kule nyumbani ukifika nayo utaona kwamba hii bora nifanye mambo mengine, lakini ukiwa mtu wa mambo ya kielimu basi hilo halikusumbui, lazima ununue. Mmoja ya kitabu cha balagha kinaitwa, nimekuta jana na nimenunua kitabu cha ilmu albalagha, na hata waliofuatana na mimi wamenunua kitabu hicho, kinaitwa Hilyatul Lubbil Masun.
Kwa mfano
Hilya al-Lubbil Masun ni kitabu bora kabisa katika ilmu albalagha. Kule Tanga Shamsia, wanaume wale wazee wetu wa kiilmu, ni kitabu ambacho walikuwa wanawafundisha kule Shamsia, na waliotoka pale wakasoma balagha hizo walikuwa ni wanaume wa kisawasawa.
Mashallah.
Tumekuta hapa tena chapa iliyokuwa bora kabisa. Niliagiza kutoka Yaman mwaka juzi, lakini haikuwa bora, na nikapata pale nyumbani haikuwa bora, lakini hii niliyoipata hapa ni chapa nzuri, inavutia kuisoma. Kwa hiyo tunakuja hapa kwa maana hiyo, inshallah.
Shukrani.
هلا عمنا، كيف حالك؟
Alhamdulillah ya akhi, ana jitu leo maa haula inshallah.
ما شاء الله تبارك الله.
Hivi hapa vyangu mimi.
Vya kwako eh?
جامد.
Umepata msafu unaotaka?
هذا أردني أردني.
Ah, huko.
Huu sio mzuri huu.
Basi nibadilishie.
Unaotaka?
Ah, nibadilishie.
هذا مضبوط، لكن هذا نفس اللون ما في، نفس الشكل ما في، الأخضر فقط الصغير.
Huu mzuri. مش من اللون يعني. Anasema hii ipo hii.
Ake hamna midogo ni hapa kubwa.
أيوه، هذا ما في صغير.
Basi acha tuchane nayo.
Au ni mdogo sio mzuri kama huu, lakini unaweza ukasomea na
Nikachanganya mambo. Kusomea unasoma maana.
Maandishi.
Yaani maandishi tu tunatakana mabadilisho ndani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naitwa Ghalib Nasr Amrani Monero. Natoka Dar es Salaam, sehemu inaitwa Kijitonyama, Kwale Maua. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake subhanahu wa ta'ala, mwaka 2026 tumeitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie hija zetu wote ambao Mungu amewafikisha na wale inshallah ambao Mungu hajawafikisha, inshallah Mungu awape uwezo nao awafikishe nao wapate kuja kutekeleza ibada.
Pale anayo Hilyatul Lubbil Masun.
Mtazamaji angependa kujua labda hii ni hija yako ya ngapi kwa wewe?
Oh, basi kama unaweza chukua
Hilo hilo tu tuweke sawa mkuu.
hilo zuri, hilo zuri, hilo zuri, lakini hija ni sehemu ya ngapi Sheikh?
Ehe.
Ya pili, ya pili, ya pili.
Ah, shukrani, shukrani.
Shukran, barakallahu jazakumullah.
Ah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Jina anaitwa Hamisi Ali Hamad, mkazi wa Pemba. Nimebahatika kuja kutekeleza amali ya hija. Namshukuru Allah kwamba nimekuja na taasisi ya Travel. Na miongoni mwa faida ninazozipata kupitia kwa taasisi hii ni kututembeza katika maduka ya vitabu, lakini haswa wametuleta katika hili duka ambalo linaitwa
Sio duka la vitabu.
Naona katika duka moja la vitabu ambalo ni kubwa maarufu, na wanatangaza kwamba hili ni duka ambalo kuwa linapatikana vitabu vya muhimu na chapa iliyokamilika, tofauti na maduka mengine inapatikana vitabu vile, lakini chapa ambayo kuwa bado iko na mapungufu. Kwa hiyo mimi ninashukuru kufika katika eneo hili la Makka na kuweza kupata ziara kama hii na kutembelea katika duka hili. Mimi nimefarijika pakubwa kiasi ambacho kwamba na mimi nitanunua kadiri ya vile vitabu ambavyo nitanunua, na nimeshukuru kwamba hii ziara imeleta faida na insha Allah itazidi kuleta faida kulingana na vile ambavyo kuwa tutaitangaza katika jamii, ili kila mahujaji basi waweze kufika kujipatia baada ya ibada zao za hija, lakini pia kujipatia zawadi za vitabu vyenye kuleta manufaa. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tuko Azizia katika maduka ya vitabu vya fiqh, vitabu vya aina mbalimbali, mashafu ya tafsiri. Tuko na hujaji wetu hapa, tumewaleta kuja kufanya manunuzi ya vitabu. Elimu ni kitu cha msingi, tumeambiwa tusome kwanza, ikra, soma. Basi hapa ndio tusome kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hapa tuko kutoka hapa tunakwenda sehemu nyingine kuangalia manunuzi mengine. Tunakwenda hujaji wetu tunawapeleka, tuko ni ziara hija ni utalii. Kwa hiyo tuko katika ziara ya kuangalia vitu mbalimbali.
Mwisho jitambulishe.
Mimi naitwa Sabri Abdalla Saidi, natokea Mji Mkongwe Zanzibar.
Ni nani katika taasisi ya Travel Zanzibar?
Mimi ni kiongozi Zanzibar, kiongozi mratibu wa Zanzibar pale katika mambo ya hija.
Shukrani.
Shukrani.
Hata maneno.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rudi nyuma kidogo. Toa sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Nimekuja kumtafutia mwanangu vitabu vya fiqh sunna.
Mashallah. Ushamnunulia? Umepata ulivyokuwa unavitaka?
Nimepata.
Kakuagiza?
Hajaniagiza, lakini nimetunuku na mtunuku.
Mashallah. Vitabu gani vya fiqh sunna?
Sunna.
Bei gani umenunua hivyo?
Hii imenunua 20 diari, diari 20.
Diari 20. Haya bana Kombo. Nani mwakani usema muombee mwingine kuja?
Mke wangu, wanangu wote naombea dua.
Au Shukrani.
Ndio.
Hata maneno kuna kula.
Kwa majina naitwa Numa Zahir. Nashukuru sana. Tumekuja katika mji mmoja unaitwa Azizia, tumekuja kununua vitabu. Unajua hija ni moja katika ziara unaweza kufanya, kwa tumekuja Azizia kutafuta vitabu, na kwa uzuri ile duka wanauza vitabu vyote vya mambo ya fikhi, mambo ya adhkar na mambo yote ya dini kwa jumla. Na mimi kwa bahati nzuri nimenunua msahafu na vitabu vingine vya dua kama Dalalatul Khair na vitabu vingine. Tunashukuru sana manake kampuni ya Travel inakupeleka unapotaka ukiwa Maka. Kwa hivyo tunakuombeni wananchi na Waislamu kwa jumla tuwaunge mkono wa watu service zao nzuri na wamekaribisha kwa hali nzuri.
Shukrani.
Takataka mmeweka wapi?
هذا ليس عربي، ليس عربي.